Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Ikiwa ni asubuhi njema, tumshukuru Mungu kwa umbali ametufikisha, maana yeye ndiye kimbilio letu. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, cha turejea katika kitabu cha Mwanzo, Genesis sura yake ya 45, tusome mstari wa 25, 24 hadi 28. Genesis chapter 45 from verse 24 to verse 28. Maandiko yanasema vipi? Sikiza kwa makini. Basi Yusufu akaagana na ndugu zake, walipokuwa wanaondoka, aliwaonya akisema, msigombane njiani. Naam, basi wakatoka Misri na kurudi nyumbani kwa baba yao Yakobo nchini Kanaani. Wakamwambia baba yao kwamba Yusufu yu hai, yeye ndiye mtawala wa nchi yote ya Misri. Hapo baba yao akapigwa na bumbuazi, kwani hakuweza kuyasadiki maneno yao. Mstari wa 27. Lakini walipomsimulia yote walioagizwa na Yusufu na alipoyaona magari aliyopelekewa na Yusufu kumchukua, moyo wake ukajaa furaha kupita kiasi. Mstari 28. Israeli akasema, sasa nimeridhika, mwanangu Yusufu yu hai, nitakwenda nimwone kabla sijafa. Nitakwenda nimwone kabla sijafa. Niruhusu tu katika kifungu hiki cha Mwanzo, ukipenda kwa lugha ya Kimombo wasema wenyeji kwamba ni Genesis. Genesis, na wacha nisome katika nafikiri New King James Version. New King James Version itaweka vizuri pale. Genesis chapter 45 mstari wake ukiwa ni wa 24 hadi 28, 24 to 28, lakini natilia maanani zaidi mstari hapo wa 27. Hata kwa makini pale mstari wake wa 27. Tumai basi pale mpendwa msikilizaji, niruhusu tu wacha nikisoma, wacha nisome King James Version. Yasema katika mstari huu, wacha twende 27. And they told him all the words of Joseph which he had said unto them. And when he saw the wagons which Joseph had sent to carry him, the spirit of Jacob their father revived. Unaona pale, of course mstari wa 26 anaongea kuhusu he fainted. Alifika mahali akaona hapa ni kubaya, kwa hiyo basi akafaint. Lakini sasa hapa unaposoma katika kifungu hiki Biblia inaongea kuhusu alifika mahali ikawa New KJV, KJV, acha nione kwa New King James. Kuna jambo ambalo natafuta pale mpendwa msikilizaji, katika mstari wake wa 26 Biblia inasema kwamba 27, and the spirit of Jacob their father revived. Naam, ukisoma katika tafsiri ya Kiswahili nyingine pale nasema kwamba roho ya baba yake ikafufuka, kuwa revived. Unaona mtu akifika mahali azimie, wanamfanyia ile inaitwa resuscitation. Resuscitation ni katika ile hali ya kutaka kumrudishia uhai. Amefika mahali ameanza kumeza hewa, ameshindwa kupumua. Katika kule kushindwa kupumua unapata mtu anaanza kufinywa kwa chest na kadhalika. Kwa wale ambao wameenda hospitalini na kadhalika, unapata kwamba wanamfanyia resuscitation, wanataka jaribu kumsukuma sukuma ili mapafu yake apate kupata oxygen tena, aweze kupumua tena. Kwa hivyo arejee katika uhai wake mara tena. Hivyo ndio basi unapata wanaanza kufika mahali wanafanya hivyo na huwa inafanyika. Kwa hiyo basi tumwangalia huyu ambaye basi ni Yakobo, watu wake wamerudi pale, na waliporudi kile ambacho alifika mahali akasema akaona hapa hapana. Kwa hiyo basi alipoambiwa kuhusu ati ni, unajua, baada ya kupata ripoti kuhusiana na kifo cha mwanawe ilimaliza sana. Biblia inaongea kuhusu vile alivyo mourn muda mrefu, akalia, akaomboleza, maana huyu ni mwanake ambaye alikuwa anampenda sana. Lakini basi akaaga dunia, akapata hiyo ripoti, ilimuuma zaidi. Na vile ambavyo ilimuuma, unakumbuka vile ambavyo tulisoma pale mbeleni, ni wiki iliyopita au pale, kwamba alifika mahali alijijazia, akasema Mpaka anaanza kufikiria vile wanyama walimuua mtoto wake wakamwangamiza. Kwa hivyo ikawa inamuuma sana, ilimuuma sana. Alafu baada ya kuumwa na uchungu huo wote, alafu ingine anakuja, unaona anakuchezea. Aliona anamchezea, kumwambia kwamba Yusufu yu hai. Sasa si nilikuja hapa nikajua kwamba nilipata koti yake, nikajua yule alikufa kitambo. Nimemon, kumon kwangu kumeisha. Na ndio huyu basi mnanikumbusha machungu ambayo nilipitia wakati ule. Kwa hivyo akawa anakasirika. Na Biblia inasema kwamba akazirai, akazirai ni kama akakufa. Unaona mtu akizirai ni kwenda, ni kama ni kufa na kufa. Alipozirai na alipofika mahali akasadiki kwamba, akajua kwamba ni kama wanasema ukweli. Maana akiangalia magari wamekuja nayo, akiangalia ile convoy. Unajua mtu akitumwa kwako na rais officially ametuma Rais Ruto atume mtu kwangu, let me use an example, kwangu. Kile kitafanya nijue kwamba ni kweli Rais Ruto amemtuma ni vile ambavyo atakuja hapa na magari fulani, atakuja pale na ulinzi fulani, atakuja pale na hadhi fulani, nitajua hapa hajakuja hivi hivi tu. Ushaiona mtu ambaye ametumwa, watu ambao wametumwa kwenda kushika mtu, leave alone kwenda kupatia ripoti nzuri, kushika mtu ambaye amefanya makosa. Unaona masubaru zinatokea kule, anawekwa vile anavyokuja, hata kama hawana uniform, hata kama hilo gari halina number plate, watu wanasema hii ni serikali, hii si mtu, si wakora, hii ni serikali. Kwa nini? Utakumbuka kwenye maandamano ambayo yamepita wakati uliopita, kuna wakati ambao kulikuwa kasheshe imetokea pale Jacaranda, na baada ya kasheshe kutokea wale wananchi wakawa wanalemewa maafisa polisi na kadhalika. Kuna magari zilitokea mbili mbili tu, aina ya Subaru zilikuja pale, number plate haiko, zimefichwa number plate. Watu wametoka pale hawana uniform, lakini ukiangalia unasema hawa si wakora. Na in few minutes walikuwa wametawanya kila mtu, na vile walivyoingia unajua hii ni serikali imeingia. Kwa hivyo penda kila ambacho napoangalia pale mzee hapa ambaye ni Yakobo akaangalia akajua hii kukuja hata kama na washuku ni kama ni kweli. Na alipoona ni kweli, nakwambia roho yake ikafufuka tena. Ule ufu ambao umekuwa umeingia ndani mwake ukaondoka, uzima ukaingia tena. Mpendwa msikilizaji, labda ni kwa muda mrefu, na angalia ni muda kiasi gani ambacho Yusufu alikuwa ameenda amekaa Misri, ameenda akakaa kwa nyumba ya Potifa, akafika mahali akapelekwa jela, ndio baadaye akakuja akawekwa kwa uongozi, na ndio huu basi njaa imewakumba miaka 7. Ulisikia akisema miaka 7 ya kwanza, alafu miaka 7 ya pili. Kwa hivyo ni miaka 7 imekamilika sasa, katika miaka ya pili 7 ambayo ni ya njaa, ndipo sasa anaenda kukutana naye. Na imagine huyu mzee alikuwa amekaa na ufu kiasi gani. Naongea na mtu ambaye unatembea ni kama ulishakufa kitambo, maana ulikata tamaa kitambo, matumaini yalikuishia kitambo. Na hisi kuzungumzia asubuhi ya leo kwambia katika mwezi huu si Mungu akapata kurejesha tena uhai wako, akapata kurejesha tena. Na command popote ambapo uhai wako upo, labda ni katika masuala ya uhusiano, uko kwenye ndoa lakini haiko, unajua kwamba humfeel mume wako, mume wako hakufeel, yani mko tu pale kwa sababu ya watoto. Mungu akaleta urejesho tena kwa hiyo ndoa. Uko pale labda ni kazini, unajiambia tu wacha nikae tu, wacha, kwa sababu umechukua maloan, umefanya nini mpaka usikii utamu wa kazi, unasikia kuresign lakini umejifunga, maana uko na loan, unashindwa utafanyaje. Twamtumikia Mungu ambaye ni mwaminifu. Wacha huo Mungu akakurejesha vile aliyomfanyia mtumishi wake Yakobo. Alifika mahali akakuwa revived, akapata afya na uhai tena. May that be your portion this morning, kwamba ukapata afya tena, hali ya kifedha ambayo umeng'ang'ana muda mrefu ukapata uhai tena, hali ya kiuhusiano, hali ya kifamilia, hali ya kiafya. Kuna watu ripoti ambazo zimepata daktari, saa hizi unaishi tu kumeza madawa, huelewi. Wengine wako kwa oxygen hata hujui kama wataifufuka tena, wataipona tena. Natamka ufufuo katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Naomba asubuhi ya leo, natangaza katika hali hii ambayo ilikuwa inakaa kufa maishani mwako, iwe ni kihuduma. Kuna watu kwa huduma wanaenda tu kanisani kwa sababu, lakini mambo ambayo anapitia, ashakata, ashajiondoa pale, ashaona ni kana kwamba Mungu alimtenga, Mungu amemkataa. Hapana, Mungu hajakataa. Natamka Mungu wa amani, Mungu wa urejesho, Mungu wa ufufuo akakufufue katika hiyo area tena. Mguu wako ulisemekana kwamba huwezi tembea tena, natamka ufufuo wa Yesu Kristo katika hali yoyote ile, sijui ni kwa jambo lipi, lakini katika hali hii ambayo unakumbana nayo ukapata ufufuo wa Yesu Kristo, akafufue hali hiyo, na itamkia hali hiyo ikapata kufufuka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, natamka ufufuo kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Amen. VMM, kipenda Victor Mandala, Shalom. Mungu azidi kutenda wema. Nashukuru sana kwa kuwekwa pamoja nami, na katika hali hiyo Mungu akakuletee tu ufufuo, akafufue hali hiyo. Najua kuna mambo mengi ambayo twakumbana nayo maishani, lakini kila ambacho najua ni kwamba tunaye Mungu ambaye hakuna asiloliweza. Ana uwezo wote, yeye ni kimbilio letu. Hivyo basi nahisi kutangazia popote pale ulipo, Mungu akuonekanie, Mungu akushindanie, Mungu akupe ufufuo. Siongee kuhusu ufufuo ule wa mwisho, naam, wote wauhitaji sana. Ni ahadi tunayo na najua kwamba Bwana anaenda kutenda, lakini katika yote natamka ufufuo hata katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa mambo ambayo unapitia, kwa hali zote, maana Mungu ndiye mwanzo tena mwisho, akafufue hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo. Huyu mzee alikuwa amekata tamaa mpaka amejikubali, anasema mtoto wangu alishaenda, yaani amekubali maisha, mpaka hata akiambiwa mtoto wako yu hai anasema please, please stop joking. Kuna pahali pa kuleta mzaha, hapa si pa kuleta mzaha, kuna pahali pa kuleta mzaha. Lakini alisema, aliangalia akasema no, maybe akajiambia ndani mwake kuna uwezekano, kuna ukweli. Nawe pia kuna uwezekano, kuna ukweli. Na ukweli ndio huu kwamba Mungu anaenda kufufua vyote ambavyo vilikuwa vimekufa maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Maswala ya huduma, waenda tu kanisani mchungaji, lakini mambo ambayo unapitia, maneno ambayo yanasemwa juu yako, washirika wale ambao unaongoza, ambao wanastahili labda kuwa so loyal kwako na kuamini, hao ndio wanasema maneno kwako, inauma zaidi. Mtoto ambaye umefika mahali umesomesha, ndio huyo anakuongea vibaya, na hata si mtoto wako, inauma zaidi. Lakini usikate tamaa. Kile kilichokufa ndani mwako, labda ni figo zimekufa ndani mwako, labda ni chochote kile ambacho hakifunction katika mwili wako, labda ni kwa masuala ya uhusiano, kwa ndoa upo tu. Natamka ufufuo katika mwezi huu ambao tupo, mwezi huu wa 8, natamka ufufuo. Vyote ambavyo vilikuwa vimekufa ndani mwako katika mwezi wa 8, natamka vifufuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilikuwa kimekufa ndani mwako, natamka kifufuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni masuala ya kifedha, ulikuwa uko sawa financially, saizi unaishi tu kwa madeni. Ukipiga kona hivi unaona mtu unapiga kona kwa sababu una deni lake. Mungu akafufue masuala ya kifedha, financial stability in your life in Jesus name, amen. Bwana akutende wema. Iwapo ungependa kusemezana nami, naweza nikaendelea, lakini nakutabiria ufufuo katika maisha yako, katika hali yoyote ile ambayo ilikuwa inakaa kufa, kama vile ilivyofanyika kwa Yakobo, nawe pia kutendekea na zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Nami pia nitendekee, nasi pia tutendekee, sote kwa pamoja. Natamka ufufuo kwa ndoa zetu, ufufuo kwa afya zetu, ufufuo kwa huduma, ufufuo kwa kazi zetu, kwa karia zetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Iwapo ungependa kusemezana nami, ungependa labda kunipigia simu, kunitia moyo, ungependa tuombe pamoja, feel free. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Naweza nipata pale kwa 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo naweza nipata kwa WhatsApp, unaweza nipata kwa SMS, kupiga simu na kadhalika. Kwa hivyo semezana nami pale, nitie moyo pia, itakuwa vema zaidi, na tuzidi kusemezana, tuzidi kuombeana, au sio? Kwa hivyo ni 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa, ningependa ni support, na nashukuru kwa wote ambao mmekuwa pamoja nami pale, umesubscribe kwa channel hii, uona share ujumbe huu, Mungu naye akukumbuke. May you be remembered in every area in Jesus name. Asante, hiyo ni support kubwa. Kwa hivyo nawe pia ambaye hujaweza kusubscribe, ni support pia. Tuzidi kujenga channel hii, tuzidi kuhubiri Injili, tuzidi kuwa baraka mmoja na mwingine. Kwa hivyo waweza nijenga tu pale kwa kuhakikisha kwamba number one, waweza kunisupport pale kuhakikisha kwamba number one, umeclick kwa neno subscribe. Kuna neno subscribe hapo, click tu kwa hiyo neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi chini hapa kuna neno subscribe, just click. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then Copy the link hapa juu and share. Click notification bell, kuna kalama ka kengele hivi ndio kuwe notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Alafu baada click notification bell, click thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link iko hapa juu, highlight, copy and share. Alafu niwekee comment yako hapa chini, andika tu unatizama ukiwa wapi, una maoni yepi, semezana nami pale na Mungu akutende wema. Kwa hiyo make sure umeweka comment yako pale, subscribe and God bless you. Kama huna muda zaidi, just click neno subscribe na notification bell, alafu weka comment yako pale, andika tu neno amen, alafu enda shughuli zako na Mungu akutende wema katika yote. Na ukiweza pia copy the link and share ili tuhubiri injili kwa pamoja. VMM kipenda Victor Mandala kwenye himizo asubuhi ya leo, nikwambie katika yote, wacha ufufuo wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. I love you all. Bye.